Tuchukue ID, tusiongopeshwe na mtu yeyote. Sisi tunaenda kutoa Ruto. Ruto akipata kura milioni 1 atatuambia ametoa wapi milioni 1. Sisi tuko na mapu ya State House na tunaenda kumtoa pale akiiba kura yetu. Kura ambayo atapata tuliko sure ni na amesema hiyo mambo iko sawa. Nikiungana na speaker, nataka kusema hivi. Mswahili alisema mafi ya kale hayanuki, na we have a new sheriff in town. The new sheriff in town anaitwa Gen Z ama the new generation ambao tuko nayo. The reason as to why na support Gen Z ni kwa sababu wame come up, wamekuja katika hii nchi na wanataka kuleta the new change na kubadilisha system ya vile vitu zinafanyika. Ukiangalia, kama wewe ni msomaji, enda ukasome kitabu inaitwa Atomic Habits. Hapo katika kitabu cha Atomic Habits, the essence of setting goals is to produce results, but the essence of putting system is to make progress and to make dominance in the game, na kuweka kitu inaitwa progress. Now Gen Z wanataka kuleta kitu inaitwa progress katika system zetu. That's why we are talking about transparency na credibility. But watu ambao tuko nao katika siasa wametufanya sisi to believe we cannot produce anything. Wamefanya sisi tuone kama sisi ni madwanzi, sisi ni kama ni manugu, sisi hatuelewi, sisi si matajiri, sisi ni masikini. Yet sisi si masikini. Kenya ni matajiri sana. We have a lot of things, we have a lot of resources. Lakini wakienda huku juu wanaenda wanakata vitu zao na sisi wanatuacha kwa umaskini. Nikirudi niongelee kwa mambo ya security. Noordin Haji walijitokeza kwa sababu kuna budget cut ilifanywa, wakaongea mambo ya security, na mimi nashangaa sana kwa nini hao watu hawajitokezi na wafanye security ianze kufanya. Saa hizi ukifuatilia Kenya inatakiwa sana, kuna ng'ombe zinaibwa Ethiopia, Tanzania, wapi? Our borders are porous right now as we are talking, and yet they are not talking about these things. How comes an MP anaweza kumiminiwa risasi? Mkenya wa kawaida kama mimi atafanya nini? Sisi kama watu wa bunge tuko hapa kuongelea the issues zenye zina affect common mwananchi, na tuko hapa kuongelea chenye chapter 43 of constitution inasema kuwa Mkenya wa kawaida anafaa kupata affordable housing, good health, education na aweze kukaa maisha sawa. Kuna memba alikuja hapa akasema 10 bila break. Mimi nauliza 10 bila break itapatikana aje kama Wakenya juzi Maina Kageni na Churchill walisema Wakenya ambao wako na pesa ngapi? 1 million kwa account hawawezi kufika milioni 1. Ni wadogo sana Wakenya ambao wako na pesa kwa account. Hii inamaanisha there is no circulation of money huku chini. The reason as to why ina happen hivyo ni kwa sababu kuna wizi mingi na kuna mambo mingi sana inafanyika ambayo isaidii mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, serikali ya Kenya iweze kufanywe na jamaa huyu wa Nigeria ambaye anaitwa Dangote. Hiyo cement iweze kuchimbwa isaidie mwananchi wa Ukambani na Kenya iweze kusonga mbele na mwananchi wa Ukambani aache kuwa marginalized. Kwa hivyo tusonge mbele, lakini to make sure vijana, nikimalizia, tuchukue ID, tusiongopeshwe na mtu yeyote. Sisi tunaenda kutoa Ruto. Ruto akipata kura milioni 1 atatuambia ametoa wapi milioni 1. Sisi tuko na mapu ya State House na tunaenda kumtoa pale akiiba kura yetu. Kura ambayo atapata tuliko sure ni hapa Kalenjin ya 1.8. Hizi kura zingine tuko nazo 28 million na tutakubali kuibiwa kura na tutamtoa pale asubuhi na mapema aende Sugoi akalime huko. Asanteni sana na Mungu abariki Kenya.